Mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ni miongoni mwa mikoa inayosifika kwa uzalishaji wa maziwa ya ng'ombe hapa nchini. Tangu mradi huu wa unywaji wa maziwa shuleni uanze kufanya kazi mwanzoni mwa mwezi huu wa 8, unaonekana kupokelewa kwa furaha kubwa kwa wanafunzi na walimu katika shule mbalimbali za mikoa hiyo ya Njombe, Iringa, Mbeya na Songwe.
Tunafurahia kwa sababu wanafunzi watakuwa na mahudhurio mazuri, kwa sababu wanajua tunapata maziwa, kwa hiyo hawezi kushinda shinda ovyo na watoro watapungua.
Mwanafunzi mara nyingi atakuwa anakumbuka maziwa, najua leo nikishinda shule nitakosa maziwa. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoona kama mwalimu, kutakuwa kuna mahudhurio mazuri sana pale shuleni.
Wazazi na walezi ni miongoni mwa watu muhimu katika kulinda afya na ukuaji wa watoto. Je, wanafikiri mradi wa unywaji maziwa shuleni unaweza kuwa na tija kwa watoto wao?
Wanakijiji wa nyumbani tu sio kwamba wote tunafuga ng'ombe. Kwa hiyo mradi huu ulivyokuja, ina maana hata wale ambao nyumbani kwao hamna ng'ombe, mtoto wangu atapata maziwa shuleni.
Tunaamini kwamba kutokana na vitu ambavyo vipo ndani ya maziwa, watoto wetu watafaidi sana. Tunahakikisha tutapata watoto wenye akili nzuri kutoka kwenye shule yetu.
Kuanzishwa kwa mradi huu wa kunywa maziwa shuleni kunatajwa kutaongeza soko kubwa la maziwa. Je, wafugaji wa mikoa hii ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini wanapewa rai gani?
Maziwa mengi yanatoka kwa wafugaji wadogo wadogo. Kwa hiyo ili ukitaka kupata maziwa mengi, ukitaka kufanya biashara yenye maana katika sekta ya maziwa, ni lazima wafugaji waje pamoja.
Katika mradi huu wa mwaka mmoja wa kunywa maziwa shuleni, kwa sasa unalenga watoto kuanzia miaka 5 hadi 9, ambapo kauli mbiu yake inasema maziwa yangu afya yangu.